Okay, labda wengi wanasema kwamba deni ndo limekurudisha mjini na kama mwenyewe ulivyozungumzia pia kwenye press pale, na lakini kuna baadhi ya wadau kama Albaiti yule mtandaoni, sio kama unampatapata yule kijana ambaye kidogo amepooza kutokana na harakati za maisha, lakini alikuandikia ujumbe mrefu sana kuhusiana kwamba ungewalilia Waislamu, ungewalilia, hakuna ambalo lingeweza kushindikana.
Albeit namjua.
Kwa upande wako comment kama ulionaje na ulipokeaje?
Unajua, unaposema umlilie mwanadamu ni kosa pia. Hutakiwi kumlilia mwanadamu, unatakiwa umlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi namliliaje mwanadamu? Na pia maskini hajui kinachoendelea, kwa sababu Ahmed Albeit mimi namba yake ninayo na yangu anayo, angenipigia simu, si anaweza vile kupiga simu, angeniusikiliza kidogo, mimi ningemwambia historia yangu pia kwa, lakini sasa ndo hajui, kaambiwa sivyo, yeye anasema milioni 100 maskini. Watu kumwambia mtu nichangie kwa sababu nadaiwa, sheria inataka walipe wao Waislamu, ni wajibu wa Waislamu, kauweka Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tauba aya ya 60 imezungumza. Kama wewe unajua kusoma Qur'ani, fungua, alafu utaona wanaotakiwa kupewa sadaka ni hawa hawa hawa. Ukamkuta mtu kumtia nguvu mtu kama kaacha kitu fulani, kumtia nguvu asije akarudi, pia kuna anatakiwa apewe sadaka. Na mwenye madeni pia anatakiwa alipiwe madeni yake. Ate, ni wajibu, yani sio kitu tu kama kipo kipo, ni wajibu kabisa. Kwa hiyo tusijali na wala sijali kufikiria nataka kuwaomba watu. Mimi natakiwa kumuomba Mwenyezi Mungu, ndio tunatakiwa kumuomba, kumtegemea, kumuogopa, kumpenda sana ni Allah tu.
Okay. Lakini bado ni yule Mzee Yusufu wa dini kali ambayo tulikuwa tumemzoea, ama sasa hivi utakuwa umebadilika kwa sababu na haya mambo ya kidunia?
Mimi niko vile vile
Yupi sasa? Kuna wa kwanza yule, afu kuna huyu ambao mwishoni hapo ulibadilika kidogo ukaenda paka hija.
Mzee Yusuf yule yule.
Sasa wa hija.
Ndio yule Mzee Yusuf yule kabisa. Unanionaje kwani? Mimi ndio yule yule.
Haya, naruhusiwa kweli aliyotoka hija?
Mengi hayaruhusiwi ati. Lakini mimi hii ni kazi yangu. Hii ni kazi yangu. Sawa? Basi. Lakini kuna mtu unasikia kuna mtu ana nini?
Uharamu.
Ana nini? Anaua, anasema kazi yake kuua.
Hapana.
Basi. Just a job.
Okay. Okay. Bila shaka nimaliza malizia, maana naona muda kidogo mheshimiwa kule ana vitu vingi vinaendelea. Bilela bila shaka amekusupport kwa 100% kwa sababu ndo mke wako.
Yeah.
Lakini haikuwa ngumu sana kwake kukurudisha wewe kuja mjini? Bila shaka tunajua nyie kwa pamoja mlikuwa mnasimama pamoja.
Kwanza maskini hata alikuwa hajui. Hiyo narudi mjini ala hajui kama mimi.
Kwamba unarudi mjini.
Kwani unafanya nini? Naambia mke wangu tulia. Hala hajui, alikuwa hajui. Kwa hiyo kafurahi aliposikia kesho ile bwana tumeambiwa tufanye ishara. Kweli? Usiniambie wewe. Yaani unajua kafurahi sio. Kwa hiyo wala hakuhusika.
Yeah.
Hakuhusika. Hakuwa anaweza kunifuatilia, kuniingilia mambo yangu.